WAZIRI MKUU Kassim Majaliwa amesema hajaridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa miradi ya hospitali ya manispaa ya Sumbawanga na kituo cha afya cha Matanga mkoani Rukwa ambapo tayari serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 2.
Tuwe wa kweli, mkurugenzi, unatimiza wajibu wako kweli? Umeletewa milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo. Naibu katibu mkuu kwenye mchanganuo wake anajua mikoa iliyo kwenye gharama kubwa. Imeletewa milioni 500 500. Maeneo mengine yote ambayo bidhaa zinapatikana kwa urahisi milioni 400. Mkoa wa Rukwa umepewa milioni 500, umeletewa milioni 250 ujenge kituo cha afya. Majengo ya awali yatakamilike, ndio unaletewa nyingine. Wewe umeomba kule fedha, unawadanganya kwa umemaliza majengo, kumbe hajaisha, umeletewa nyingine. Na hii fedha milioni 250 umeletewa lini? Ya pili
Mwezi wa 11 2021.
mwaka gani? Hujui?
21.
Mwezi Novemba 2021.
22, mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Leo hujakamilisha.
Ndio.
Ndio hilo jengo, hata kupiga bati bado. Milioni 250 ya pili ulijenga jengo hili na jengo gani?
Kujenga jengo hili tulianza raundi pamoja na kemia tatu.
Msingi wa laundry. Na hilo
Hili ni Maria.
sijaridhishwa na kazi zako. Nakuonea nikisema hilo neno, sijaridhishwa na kazi yako. Hapa nimetembelea miradi miwili tu, na leo niko hapa na kesho nataka nifanye tathmini ya jumla. Huwezi kuletewa fedha halafu kazi haikamiliki, halafu unawasumbua watumishi wa afya, unawajaza kwenye jengo ambalo halijakamilika. Umefanya hivyo hospitali ya wilaya, umefanya hivyo pia kituo cha afya. Hivyo nyie hamuoni jitihada za serikali, hamuoni jitihada zinazofanya Mheshimiwa Rais. Tunamsaidiaje kazi kwa utaratibu huu? Kama wewe na mimi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tunataka kwa nia dhati kutoka kwenye mioyo yetu Mheshimiwa Rais apate mafanikio. Hii ni utaratibu gani? Hawa Tanzania wa hapa Sumbawanga wanaotegemea serikali yao wahudumie, na wewe ndio umetoa hapa kwa ajili ya kuwatumikia hawa. Huu ndio utumishi. Fedha mwezi Aprili mwaka 2021, mradi haujakamilika leo Disemba mwaka 2022. Miezi mingapi? 12 jumlisha 8. Miezi 20. Milioni 250 unashindwa kuziratibu. Utaweza kazi wewe? Kama miezi 20 unashindwa kumanage kuongoza milioni 250 kukamilisha jengo kwa 100% mpaka leo haijakamilika, utaweza kupata mabilioni haya yanayoshuka kila siku? Una uwezo naye? Yaani kuna mambo mengine wala hatuhitaji hata TAKUKURU kuja kukuchunguza. Obvious unaona umeshindwa. Unataka alaumiwe nani? Hajafanya kazi yake. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama hajafanya kazi huyu. Huyu ndio anataka kutuangusha kwenye ilani yetu. Atasababisha viongozi wetu wakose kura hapa. Madiwani hawezi kupata kura kwa utaratibu huu. Kutoka 2021 mpaka leo hii. Baki majengo lazima yakamilike 7.
Ilikuwa ndio.
Nyie mmejenga 5 na fedha imeisha na bado majengo hayajakamilika. Mmeongezewa milioni 700, kuna extra milioni 300. Maana kama unafidia ile milioni 200 iliyotoweka, kuna extra milioni 300. Hamjamaliza majengo mengine mawili, yafanya 7. Hayo 7 ambayo itakiwa yakamilike kwa bilioni 1.8, mmeletewa milioni 200, lakini mmeletewa extra milioni 300.
Zimekuja jumla ni hizo hizo, zilikuja bilioni 1.5 alafu milioni 300. Kwa hiyo milioni 500 alafu zikaja zikarudi, alafu ikaja bilioni 1.
Mwanzo mletewa bilioni 1 na milioni 800, mia milioni, alafu milioni 200 zikarudi, mkabaki na bilioni 1.3.
Ilikuja bilioni 1 na mwezi wa 12 tena mwaka 2020.
Kwa hiyo mlitumua tena nyingine,
Yaani baada ya milioni 500 zikaja bilioni 1.
ndio jumla 1.5.
Ikawa 1.5 ambayo ile
Majengo mangapi yanatakiwa kwenye fedha hiyo?
yalitakiwa majengo 7.
7. Kati ya fedha hizo mmejenga mangapi
Tumejenga haya matano ambayo kwa tu na lile pale.
ambayo hayajakamilika?
Ndio.
Na mmeongezewa shilingi ngapi juzi?
Hizi zimeingia 750.
750. Kwa hiyo tuna top up zinakuwa bilioni 2.2.
Lakini 750 hazijatumika.
Si ndio nasema?
Zimeingia. Ndio.
Maana mmepata fedha zaidi. Naibu Katibu Mkuu, hao mbona mnaongeza sana fedha kabla hata kuhakiki kazi za awali? Idara yako ya uhasibu huko. Kwa nini wanapata mgao zaidi wakiwa hawajamaliza kazi ya kwanza na kufanya ukaguzi? Ilitakiwa kwanza tufanye ukaguzi wa fedha ya awali iliyolenga kujenga vyumba 7. Hawajakamilisha vyumba 7, mjenga 5. Hata kama wangerudishiwa zile milioni 200 tupate majumba 7. Yawe yamekamilika kama maeneo mengine. Hapa mimi nakuja kuzungumza kwa sababu ya vigezo vinavyotumika kwenye maeneo ya wenzenu. Majengo 7. Tumepunguza milioni 200. Mmejenga 5. Tumeleta fedha zaidi ili mmalize majengo 7 hayo hayo ambayo wenzenu wanakamilisha kwa milioni 500, milioni 100, bilioni 1.5. Kwenye mmeongezewa fedha tena. Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe maelezo kidogo kwenye hilo. Hizi fedha zilizokuja hazikuja kwa ajili ya majengo haya.
Aha.
Fedha hizi huwa zinatolewa kwa majengo tofauti tofauti. Kwa hiyo unapewa ile ya kwanza, inakuja barua imeelekeza ni majengo gani. Alafu baada ya muda tunaomba fedha zinakuja kwa ajili ya majengo mengine. Kwa hiyo fedha hizo hazistahili kuingia kwenye majengo haya. Ni za majengo mengine kama barua ilivyoeleza.
Umesikia hiyo wakurugenzi? Maanake mgao wa kwanza lazima tupate majengo 7. Nyie mmejenga mangapi? 5.
Ndio.
Hizi ni nyongeza ya majengo. Tunataka hospitali ya wilaya iwe na vigezo vya hospitali ya wilaya. Hii ni pesa separate, inahitaji kujenga majengo mengine.
Ndio.
Nyie mnataka kuingiza kufanyia finishing hapa. Mna pesa kumalizia hapa.
Kwenye zile zilizokuja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kama maelezo tuliyotoa.
Umemsikia naibu katibu mkuu? Fedha iliyoletwa tofauti na hiyo.
Sahihi.
Niambie majengo hayo kwa ujenzi huo, ile milioni 200 itajenga majengo yaliyobaki
Ile bilioni 200 itamaliza majengo 6, Mheshimiwa. Kwa maana haya 7, ina maana ile moja ndio.
kati ya mangapi yanayotakiwa? Sasa maanake bado una upungufu wa majengo na pesa imepotea.
Ndio.
Hapa tuna taarifa kwenye manunuzi ya milioni 500 yenu, mmenunua bidhaa hapa, vifaa vya milioni 222.3 vyote vimetoweka hapa, havipo. Ndio kwa sababu mnahangaika saa hizi kukamilisha majengo. Kamanda TAKUKURU yuko wapi? Mlishapewa kazi ya kuja kuchunguza hapa. Nini majibu?
Nipo hapa mkuu.
Mlipewa kazi ya kuja kuchunguza hapa.
Ndio walishaanza.
Walishaanza.
Ndio.
Mlianza lini?
Nina mwezi mmoja sasa ni mgeni, lakini najua uchunguzi unaendelea.
Na wewe ni mgeni. Wale waliokuwa wamekabidhiwa kazi hii, ushaingia ofisini, maana yake ofisi yote ya kwako.
Ni kweli.
Umeingia leo, lakini ofisi ya PCCB ya kwako.
Ni kweli.
Majukumu yote ulikuwa unafanya nyuma na aliyekutangulia ya kwako. Kwanza kazi imeanza lini?
Ndio. Na tulianza kwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Ndio.
Mwezi wa 9, wa 10, 11, leo wa 12, evaluation gani hiyo?
Kipindi kile mwanzoni tulikuwa hatuna.
Mna majukumu mangapi yanayofanya msikamilishe kazi hii? Hapa fedha zimeingia hapa. Hivyo nyie hamwoni namna ambavyo rais wetu anahangaika kuleta fedha kwa wananchi ili wananchi wapate tija ya hizi fedha. Na sisi watendaji tuko huku, hao wanaoharibu itakuwa nyie muingie mapema, na mlishaingia mpaka leo hakuna majibu. Mimi nakuja hapa nahitaji majibu kutoka kwako.
Mkuu, naomba tulishughulikie kwa haraka, tutakutumia taarifa
Ndio majibu ya leo. Nilikuwa nataka taarifa hapa niifanyie kazi, nitoe maamuzi hapa hapa. Sasa nyie mnanichelewesha tena, mtaka kunipeleka mbele mpaka tarehe ngapi? Mnamaliza kazi ya uchunguzi. Mmeona majengo?
ndani ya miezi miwili mkuu.
Wamewaingiza madaktari hapa, jengo halijakamilika, wanasema asilimia 91. Asilimia 91 hali ile.
Kwa miezi miwili tutakuwa tumeshakamilisha.
Asilimia 91 maana yake kazi iliyobaki ni rangi rangi. Hakuna mifumo ya maji, hakuna masimtenki, vyoo havipo. Mmeleta madaktari, mmeruhusu watu waje hapa, watajisaidia wapi? Mkurugenzi, watajisaidia wapi wale watu? Madaktari wahangaike tena hapa kwenda toilet. Watafute wapi? Waende porini? Vyoo havijakamilika vile. Mmeviona? Asilimia 91. Nani amekadiria hiyo? Engineer, ndio umeweka percentage hiyo wewe? Asilimia 91. Wewe ndio unatuambia asilimia 91, wewe ndio umefanya evaluation hiyo ukapata 91%. Hilo jengo pale ni 91%. Na unakumbuka uliniambiaje jengo limekamilika? Si ulisema hivyo? Hili la kwanza limekamilika.
Kamanda, nikamilishie taarifa haraka sana.
Sawa.
Tuchukue hatua kali.
Sawa.